Cha kwanza cha afya ambayo imeweza kuisha dakika chache tu. Sina budi kuingia katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia, na tumekuwa tukienda kwa msururu wa vipindi vyetu tangia kuanza kuangalia maandiko matakatifu, tukaangalia uumbaji, tukaangalia anguko la mwanadamu, tukaangalia pia sheria, tukaangalia neema. Siku ya jana tuliweza kuangalia neema. Kwa hivyo Mungu ameweza kutujalia katika hiyo msururu. Kwa hivyo nitakupatia mada ya siku hii ya leo. Tunaangalia kwamba kumbe sheria haiwezi kumwokoa mwanadamu. Sheria haiwezi kumwokoa mwanadamu. Neema, tunaokolewa kwa neema. Neema ndiyo inatuokoa. Na tuliona jana juzi neema aliweza kuwa kutoka mwanzo wakati anguko la mwanadamu. Tukagundua ya kwamba kumbe Wakristo hawafai kusema ya kuwa zamani hakukuwa na neema. Tuliangalia watu wa zamani wote walikuwa wamepata neema kutoka kwa Mungu. Tuliangalia Musa, tukaangalia Nuhu, wengi wote walikuwa wamepata neema. Kwa hivyo neema ni kitu ambacho kinaanzishwa pale shamba la Edeni, kinakuja kukamilishwa pale msalabani wakati Yesu anakufa pale msalabani. Kwa hivyo hebu nipatie Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Warumi 8 mstari wake ni wa 3, kisha tuweze tukaomba.
Warumi 8 mstari wa 3 nasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
Biblia inasemaje? Ndiyo. Kwa hivyo sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili.
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Nataka usikie, Mungu akamtuma mwanawe mwenyewe, mwanawe pekee Yesu Kristo.
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Ndiyo. Kwa hivyo Yesu anashinda dhambi katika mwili. Yesu mwenyewe pia alikuwa mwili ya asili ya dhambi ile Adamu alikuwa nayo wakati ya baada ameanguka. Kwa hivyo torati ama sheria haiwezi kumwokoa mwanadamu. Yesu peke yake. Torati inakuonyesha Yesu Kristo. Hebu tupate kuomba, tuingie kwa mada ya siku hii ya leo. Tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu, jina lako lipewe sifa. Asante kwa sababu ya wema ambao umetukirimia sisi ambao ni wenye dhambi na viumbe vidhaifu. Tunaomba ya kwamba uzidi kututia nguvu kupitia Roho wako Mtakatifu, na hata zaidi ya yote malaika wako walio na nguvu pia waweze kuelekeza mawazo yetu yaelekee mbinguni. Tunaomba ya kwamba pia Roho wako atuongoze siku hii ya leo katika kila andiko ambalo umekusudia tuweze tukajua, ambalo litatuhekimisha tupate wokovu kupitia imani yako. Shikilia mitambo, nguvu za umeme na hata hali ya anga kwa ajili ya utukufu wako. Watu wako wote ambao wanasikia sauti hii wapatie usikivu mwema, nao pia waweze kutenda kulingana na mapenzi yako. Ni katika Kristo tumeomba na hata tukiamini.
Amina.
Amina. Siku hii ya leo, mada ya siku hii ya leo, wokovu. Mada ya siku ya leo, wokovu. Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Kwa hivyo tunaangalia baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, kulikuwa na mpangilio mbinguni, ni nani atakayekuja? Na Baba, Mwana na Roho wakaweza kuangalia jinsi wanaweza kumwokoa mwanadamu. Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 8.
Soma mstari wa 8. Soma.
Biblia inasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ndiyo, ndiyo, nani na ha. Soma. Watatu hawa ni umoja. Kwa hivyo tunaona kikao inaweza kukalika wakati wa uumbaji. Baba, Neno na Roho Mtakatifu wanahusikana katika uumbaji. Vivyo hivyo wanahusika katika Wokovu, wokovu wa mwanadamu ama kumwokoa mwanadamu. Nataka tuende nawe polepole. Tuliangalia baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, Mungu waliweza kukubali ya kwamba Yesu aweze kujitoa, kwa sababu hakuna malaika ama kiumbe kingine ambacho kingeweza kumfilia mwanadamu isipokuwa muumba wake peke yake. Na Yesu ni muumbaji, yeye ni Mungu. Malaika ni viumbe, hakuna malaika ambaye angeweza kufilia mwanadamu. Na hiyo damu ya Yesu peke yake ndio inatosha. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8, tuanzie pale.
Ufunuo ni 13 8 inasema, imeandikwa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuweko misingi ya dunia.
13:8, soma. Nini? Ndiyo. Nani aliye? Kwa hivyo Yesu anaonekana kuchinjwa tangia kuwekwa msingi wa dunia. Kwa hivyo wokovu ukawekwa, mpangilio wa wokovu uliwekwa hapo awali, mwanzo shamba la Edeni, wakati Adamu na Hawa waliweza kuanguka dhambini. Ndio maana unaona wakati Adamu anaenda kuchinja kondoo. Unajua wengi wanasema ya kwamba Mungu ndiye alichinja Yesu. Hapana, Mungu sio mwenye damu. Ukiangalia katika system ya hekalu ama patakatifu inaitwa sanctuary, mwenye dhambi ndiye alikuwa anachukua mnyama anaenda kumuua, na wakati anaua huyu mnyama anasikia vibaya kwa sababu mnyama amekufa kwa sababu ya dhambi yake. Kwa hivyo Adamu hakuwa na budi, akaambiwa lazima sasa uchinje kondoo. Wakati alichinja kondoo, Yesu aliweza kuwavika na ile mavazi ambayo ndio mavazi ya wokovu. Katika kitabu cha Mwanzo 3:21.
Mwanzo 3:21 Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
3:21, tunaenda pole pole. Inasemaje? Ndio akawavika. Kwa hivyo ilikuwa ni mpangilio wa wokovu. Lazima damu ingeweza kumwagika, damu imwagike. Hapo ndo tunapata ondoleo la dhambi. Kwa hivyo bila hiyo hakuna kitu, hakuna msamaha wa dhambi. Na tulisoma siku ya jana, kitabu ni cha Mathayo 26, soma pale.
Mathayo
Mathayo 26 mstari wake ni wa 28.
26 aya 28 Biblia inasema hivi, imeandikwa, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Ehe. Soma nini? Ndio. Ehe. Ndio. Nini? Ndio. Ehe.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Nini? Ndio. Ehe. Kwa hivyo hakuna jinsi mtu anaweza kuokolewa pasipo na umwagikaji wa damu. Msamaha wa dhambi, lazima damu ya Yesu ingemwagika, lazima damu ya muumbaji ingeweza kuchurizika pale msalabani. Kwa hivyo bila hiyo basi hakuna wokovu, tungekuwa tumepotea. Kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 18.
Kitabu ni Petro wa kwanza 1:18.
Petro wa kwanza, soma.
Biblia inasema hivi, imeandikwa, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Inasemaje? Nini? Sasa sikia, sikia ni wanadamu. Yaani sisi tumekombolewa sio kwa vitu ambavyo vinaharibika, soma.
kwa fedha au kwa dhahabu,
Ati kwa fedha au kwa dhahabu,
mpate kutoka katika mwenendo wenu
Unajua kuna wengine wanafikiria kwamba pesa inaweza kuwaokoa. Fedha haiwezi kukuokoa. Kuna wengi ambao hata wanaaga lakini wameziwacha tu. Kama hautakubali damu ya Yesu Kristo, kubali Kristo ndani ya maisha yako, bila shaka hakuna kitu fedha inaweza kukufanya. Fedha haiwezi kukuokoa. Nitakusomea andiko, soma.
usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, Bali kwa damu ya thamani,
Usiofaa ndio Bali kwa damu ya nini?
Ya thamani, kama ya mwana kondoo asiye na ila,
Soma. Kama mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Amina.
asiye na waa, yaani Kristo.
Kwa hivyo Kristo ndiyo kondoo asiyekuwa na hila wala waa, na nitakuonyesha tu hapa ndani ya Biblia. Kwa hivyo fedha na dhahabu haiwezi kumwokoa mwanadamu. Ezekieli 7:19. Angalia.
Ezekieli,
Hakuna fedha ambayo inaweza kuokoa mwanadamu. Ezekieli 7:19, chap chap.
Ezekieli 7:19, Biblia inasema hivi: Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji,
Inasemaje mpendwa? Ati watatupa fedha yao katika njia kuu za mji,
na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi.
Soma.
Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana.
Ndio. Haya, sikia, sikia, ati fedha zao na dhahabu zao haziwezi kuwaokoa hata siku ya hasira ya Mungu. Kwa hivyo fedha na dhahabu haiwezi kuokoa mwanadamu, haiwezi. Ni damu ya thamani ya Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Damu ya Yesu peke yake ndiyo imetosha. Damu ya Yesu ndiyo imetosha. Kitabu ni cha Kutoka. Angalia, nitakuonyesha Yesu anashuka mbinguni sasa. Sikia, soma kitabu cha Kutoka. Manabii wote waliongea kuhusu wokovu ambao unakujia sisi. Soma
Kitabu cha Kutoka
12 mstari wake ni wa 5.
12 aya 5.
Anzia 5, soma.
Biblia inasema hivi: mwana kondoo wenu,
Nini? Sasa sikia, mwana kondoo wenu, yani wanapatiwa kielelezo mzuri na wanaambiwa hivi ndio mtafanya. Mwana kondoo wenu
atakuwa hana ila,
mwana kondoo wenu atakuwa hana ila,
mume wa mwaka mmoja.
Haya, sikia, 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 ati ni jike, ati jike.
Mme, Mme
Oh, kumbe lazima wangechinja kondoo ambaye ni mume wa mwaka mmoja.
wa mwaka mmoja, Mtamtoa katika kondoo
Utamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
au katika mbuzi,
Angalia, au katika mbuzi. Kwa hivyo Petro alielewa kwamba mwanakondoo hawezi, Yesu hawezi kuwa mwanamke. Angalia, ndio maana Yesu ni mume. Kwa hivyo hii yote ambayo ilikuwa inaandikwa pale, hii ilikuwa ni wakati wa Pasaka, na uangalie jinsi damu ya Yesu iliweza kuokoa wana wa Israeli huko wakati walikuwa huko Misri. Hebu soma, teremka na hii andiko.
Inaendelea kusema nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Nini? Ndio Huyo siku ya 14 ndio Yesu aliweza kutimiza hayo ya hiyo mwezi. Inasemekana kuwa ukiangalia historia, Yesu pia aliweza kukufa hiyo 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 tarehe 14 ambayo ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Soma.
Na kusanyiko lolote lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Ndio. Sasa sikia, ati anachinjwa wakati gani?
Jioni.
Mwanakondoo akichinjwa jioni anakufa saa hiyo, si ndio?
Naam.
Anakufa saa hiyo.
Naam.
Tutakuja kuangalia kumbe Yesu alichinjwa wakati gani? Alikufa wakati gani? Alikufa asubuhi ama alikufa jioni?
Alikufa jioni.
Angalia, Yesu anakufa jioni. Kwa hivyo Yesu anatimiza maandiko yote ambayo aliandikwa kumuhusu yeye. Teremka na hiyo andiko.
Inasema aya 7, nao watatua baadhi ya damu yake.
Nini? Soma. Sasa sikia, sikia, sikia mpendwa, Wanaisraeli waliambiwa watatoa baadhi ya damu yake, alafu
Wataitia katika miimo miwili,
watatia katika miimo ya milango yao. Soma.
na kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Na kizingiti cha juu. Soma. Sasa sikia, waliweka katika manyumba zao, wakaweka damu, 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 ili yule malaika wa kuangamiza watu wa Misri akikuja anapita. Na hiyo ilikuwa ni damu inaisharia wokovu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ilikuwa inaashiria damu ya Yesu Kristo ambayo inaokoa, ambayo inatuokoa sisi. Kwa hivyo watu Watu wasichukulie damu ya Kristo kama kana kwamba ni kitu ambacho wanachezea nazo ama wanafanyia mzaha. Damu ya Yesu ni ya thamani. Kwa hivyo iliweza kuokoa wana Israeli, iliweza kuokoa Adamu, kuanzia Adamu ikafika kwa Nuhu, ikazidi mpaka kwa wana wa Israeli, kwa sababu hata kina Nuhu walikuwa wanatoa kafara mpaka wakati sadaka za kuteketeza ziliweza kukomeshwa. Na si ulisomea Waebrania, angalia. Na ndio maana unaona shetani alikuwa mkatili, yeye alikuwa anajua damu za fahali haiwezi kufanya kitu. Zile zilikuwa tu ni mambo za kiasili, ilikuwa na ishara Kristo Yesu. Soma
Kitabu ni cha Waebrania
Waebrania 9 aya yake ni ya 24.
9 aya 24.
Soma 21 tuangalie.
21 nasema, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivyonyunyuzia damu vivyo hivyo.
Inasemaje? Ndio sasa walikuwa wananyunyuzia damu katika hekalu. Soma.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Ndio. Kumbe katika Torati kila kitu ilikuwa inasafishwa na nini?
kwa damu, kwa damu.
Ilikuwa inasafishwa kwa nini? Ilikuwa inasimamia damu ya Yesu Kristo, ilikuwa inasafisha. Soma.
Na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo,
Ndio. Hai, kumbe Paulo alielewa kama hakuna damu
hakuna ondoleo.
hakuna ondoleo. Hakuna ondoleo la dhambi, wapendwa. Bila damu ya Yesu, mpendwa, hakuna ondoleo la dhambi. Hakuna hata kidogo. Na nitakuonyesha tu hapa polepole. Soma.
Inaendelea kusema,
Ndio. Lako lipewe sifa. Asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Tunazidi kuomba ya kwamba watu wako waweze kusikia Injili, ushikilie mitambo, nguvu za umeme kwa ajili ya utukufu wako. Zidi kuwa pamoja nasi, ni katika Kristo tumeomba tukiamini.
amina.
Amina. Kwa hivyo tunaangalia kwamba kumbe Paulo aliweza kuelewa katika kitabu cha Waibrania 9 aya yake ni ya 21. Rudia pale mtumishi.
Ibrania 9 aya 21 na kwenda inasema,
9:21. Soma ikiteremka polepole, soma.
na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Ehe.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Ndio. Katika Torati vitu vyote vinasafishwa kwa damu.
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Ndio. Kwa hivyo pasipo mwagikaji wa damu, mpendwa, damu ya Yesu Kristo, hakuna ondoleo la dhambi. Endelea.
Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Ndio. Ndio. Ehe. Soma.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio agano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Ehe. Ndio. Asante, wachia pale. Kwa hivyo Paulo anaelewa ya kwamba kila kitu pale kilikuwa kinasafishwa na damu. Lazima damu ingekuwa ndio mambo iweze ikasafishwa. Kwa hivyo bila kifo cha Yesu Kristo, wapendwa, hakuna jinsi ambayo tunaweza kuondolewa dhambi. Kitabu ni cha hiyo Waebrania 10, hebu soma mstari wake ni wa 4.
Waibrania 10:4 Biblia inasema,
Sasa angalia Biblia inasemaje.
maana haiwezekani damu ya mafahali,
Sasa Paulo anazidi kusema ya kwamba kwa sababu ile ilikuwa ni Torati, walikuwa wanafanya kwa imani, kwa sababu Yesu tayari alikuwa ameshachinjwa tangia kuwekwa msingi wa dunia. Wakati walikuwa wanachinja, walikuwa wanaonyesha kwamba Yesu lazima atakuja kufanya nini? Kufa pale msalabani, kwa sababu mpangilio wa wokovu ulikuwa umewekwa tayari. Soma.
maana haiwezekani damu ya mafahali
Haiwezekani ya kuwa damu ya fahali na ya mbuzi
na ya mbuzi kuondoa dhambi.
kuondoa nini?
Dhambi.
Soma.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo
Ndio.
Hutokana.
Samahani, kwa hiyo mbinguni
Ndio asema nini?
hukutana,
Dhabihu na toleo hukutana,
lakini mwili uliwekea tayari.
mwili uliwekwa tayari.
Uliniwekea tayari.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Paulo alielewa ya kwamba damu ya fahali siyo hiyo ambayo ilikuwa ni ya asili, ilikuwa inaonyesha Torati, mambo ya Torati. Ndio maana shetani alikuwa anashinda akisumbua, akienda akirudi, akienda kushtaki watu akirudi. Kabla Yesu hajakufa msalabani, shetani alikuwa anafanya hiyo kazi. Ndio maana kwa wakati mmoja kwa Ayubu anaonekana akienda mbinguni. Wakati wa Mikaia bado anaonekana pale akienda mbinguni. Lakini anajua ya kwamba damu ya mwana kondoo peke yake ndio inaweza kufanya nini? Ndio ilikuwa inaweza kumuondoa kabisa. Kwa hivyo Yesu anafika pale msalabani. Jana tuliangalia Yesu anakufa 31 AD, tuliangalia kidogo tu kwa mujibu wa kitabu cha Danieli. Anakufa 31 AD na anapaa mbinguni hiyo wakati. Sasa angalia Yesu anasema nini? Kitabu ni cha Yohana 12 aya yake ni ya 30.
Yohana ni 12 aya 30, Biblia inasema hivi, imeandikwa, Yesu akajibu akisema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu.
Soma hadi 33, soma. Inasemaje? Imeandikwa nini? Ndio. Soma.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa anasema hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Sasa sikia, Yesu anasema kuhusu habari za shetani. Anasema mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Soma kwa
Nami nikiinuliwa juu ya nchi,
Yesu anasema wakati anainuliwa juu ya nchi,
vuta wote kwangu.
Yesu anasema kwanza mkuu wa dunia hii shetani anatupwa, anatupwa kabisa. Alafu pili anasema wakati anapokufa watu watafanya nini? Ataleta watu wote kwake. Soma.
Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Ehe. Kumbe alikuwa anaonyesha mauti ambaye atakayokufa. Yesu alijua ya kwamba wakati atakapokufa atainuliwa, ataleta watu kwake, na mkuu wa dunia hii shetani alijua mambo yake imekwisha pale. Alikuwa amejua, kwa sababu shetani alisumbua sana. Alijua ya kwamba damu ya mbuzi na ya fahali na hizo vitu zote haziwezi kuondolea mtu dhambi. Lazima damu ya Yesu peke yake ambayo ndiyo ya thamani na ndiyo iko na nguvu kabisa ndio inaweza kuokoa mwanadamu. Yale mengine ilikuwa ni mifano tu, jinsi Torati ambavyo imeweza kuongea. Kwa hivyo mpendwa, ni mimi na wewe tusichezee wokovu. Tusichezee huo wokovu. Warumi 5. Warumi 5.
Kitabu ni cha Warumi 5.
Warumi 5, hebu soma. Mstari wake ni wa 7. Soma.
Warumi 5:7 inasema, kwa kuwa si shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Sasa hivyo ndivyo Yesu anasema. Yaani Yesu anakuja kufa kwa ajili ya pia sisi ambao ni wenye dhambi. Hebu endelea kusoma.
Endelea kusema hivi, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi,
Nini? Ehe. Sasa Mungu anaonyesha pendo lake kwetu sisi
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili
kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya nani?
yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Soma.
Basi zaidi sasa tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
Ndio. Kwa hivyo damu ya Yesu inatuhesabia nini?
haki,
Damu ya Yesu inatuhesabia nini?
haki,
Kwa hivyo wakati Yesu anakufa pale msalabani, ametuhesabia nini?
haki.
Nitakuonyesha hatua za wokovu sahihi sahihi. Hebu angalia, sikia, soma.
Inaendelea kusema kwa ajili yetu, samani, tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye,
Nini? Soma. Tukaokolewa kwa ghadhabu kupitia yeye.
na ghadhabu kwa yeye.
Soma.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake.
Ndio. Ndio. Amina. Kwa hivyo Tuliweza kuokolewa, tumehesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiposa wokovu sio kitu ya kuchezea. Wengine wanaona kwamba anahesabu ati ameokoka. Kitabu ni cha Marko 16, wacha tuangalie.
Ni 16
Marko 16 aya yake ni ya 15.
aya ya 15, Biblia inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Inasemaje? Nini? Enendeni mlimwenguni mwote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kila kiumbe lazima lihubiriwe Injili. Soma.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Kwanza mtu anaamini na kubatizwa ndiyo ameokoka.
asiyeamini,
Wewe ameokoka.
aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Ameokoka. Ati oh, sio ameokoka.
Ataokoka.
Ataofanya nini?
Ataokoka.
Ataokoka. Endelea.
Asiyeamini atahukumiwa.
Ehe. Kwa hivyo hizi vitu zote ni future. Atahukumiwa. Ataokoka, atahukumiwa. Sio ameokoka. Na Wakristo wa siku hizi sijui walitoa hiyo wapi. Ati mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na kesho umepatikana kwa dhambi. Watu ambao wameokoka hawafanyi dhambi. Wakorinto, wacha tuonyeshe kitu. Wakorinto wa pili 1 mstari wake ni wa 9. Soma.
1:9 wa Korintho,
Anzia pale 9.
Biblia inasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu,
Naam. Sisi wenyewe tulikuwa na mauti ambayo ilikuwa imeletwa na dhambi katika nafsi zetu,
ili tusijitumainie nafsi zetu,
tusijitumainie nafsi zetu wenyewe.
bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile,
Ndio. Soma. Tulia kwanza, sikia, sikia Mkristo mpendwa, sikia mtu wa Mungu anasema hivi, kumbe Yesu alituokoa.
katika mauti kuu namna ile,
Kwa hivyo ametuokoa katika mauti kuu namna ile, si ndio?
ndiyo
Hiyo ni wakati gani? Inaitwa justification by faith, kuhesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo. Wakati alikufa pale msalabani, hatua ya kwanza, Yesu alivuta watu wote akawahesabia haki kwa imani. Shida sasa ni kuamini. Amefilia wote. Yule mtu ambaye atakuja kwa Kristo kwa imani anahesabiwa haki, kwa sababu tayari Yesu alishaiweka pale msalabani, na damu yake ndio inatuhesabia haki. Hiyo ni justification by faith, hatua ya kwanza ya wokovu. Angalia, si ati umeokoka, hapana. Wokovu uko na hatua zake. Soma
tena atatuokoa,
tena. Sasa akisema atatuokoa, hiyo inamaanisha glorification. Glorification hiyo ni wakati wa utukufu. Yesu akikuja kwa utukufu wake, hapo ndio mtu anajua kwamba ameokoka. Utasema umeokoka. Endelea.
ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Ehe. Atazidi kutuokoa. Hii ni kitu ambacho kinaendelea, si ndio?
Naam,
Kinaendelea, atazidi kutuokoa. Kwa hivyo kuna kitu inaitwa sanctification. Kwa hivyo hatua ya wokovu ya kwanza ni kuhesabiwa haki kwa imani. Yesu amekufa msalabani, justification by faith.
justification
Ukiingilia ya pili ni sanctification by faith, unatakaswa kwa imani. Kwa imani. Ni nini natakasa mtu? Ni nini natakasa mtu? Kitabu ni cha Yohana Injili 17 aya ya 17.
17 aya 17
Hii ni hatua ya wokovu. Soma.
inasema hivi, 17 imeandikwa, uwatakase kwa ile kweli,
Nini? Soma. Uwatakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo neno ndio inatakasa.
Naam,
Sanctification, sanctify them with thy truth, thy word is the truth. Kwa hivyo neno ndio inatakasa. Kwa hivyo wakati ambapo umekubali Kristo pale msalabani, ujue ya kwamba wakati wa process ya sanctification ama kutakaswa ni neno linakutakasa. Utakufikia mahali unajua, kumbe hii ni mbaya, wacha nimrudie Yesu. Kumbe hii ni mbaya, Yesu anakusamehe. Kumbe hii ni mbaya. Hiyo ndio inaitwa kutakaswa kila siku. Unaendelea kila siku kukua katika Kristo. Waefeso 5. Waefeso 5 aya yake ya 20 26. Soma.
Kitabu ni Waefeso 5:26.
Soma.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Ili makusudi alisafishe kanisa lake kwa maji katika nini?
Neno.
Katika nini? Kwa hivyo neno linafanya nini?
Neno linatakasa.
Neno ndiyo linatakasa. Hiyo ni hatua ya pili ya wokovu. Hatua ya pili ya wokovu. Hakuna hapo mtu amesema ameokoka, hapana. Hii ni hatua za wokovu. Saa hii binadamu hapa saa hii hawezi sema ameokoka, hapana. Wacha nikuonyeshe hiyo ya kuendelea, sanctification. Paulo anasema aje? Warumi 1. Warumi 1.
Warumi
Wakorintho, enda Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wa 18.
1:18, Biblia inasema hivi: kwa sababu neno la msalaba
Soma. Kwa sababu neno la msalaba,
kwa wanaopotea ni upuzi,
kumbe watu ambao hawajali wokovu wa Yesu Kristo kwao ni upuzi na hao ni wamepotea. Soma.
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Bali kwetu sisi ambao tumeokoka,
Tunaookolewa, tunaokolewa, tunaokolewa,
tumeokoka. Oh, inamaanisha ni kitu ambacho kinaendelea.
kinaendelea.
Tunaookolewa, tunaokolewa, yaani ni process ya sanctification. Paulo alielewa hiyo. Hakuna kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, hakuna kitu kama hiyo. Wokovu ukikamilika kabisa, inakuja kwa hatua ya tatu ambayo inaitwa glorification. Kwa utukufu, wakati Yesu anakuja kufunua, hapo ndio utajua umesema nimeokoka. Lakini kwa sasa bado huwezi kusema umeokoka. Sasa bado tuko katika hatua ya pili. Ndio maana unaona Wakristo wengi dunia hii wamekubali Yesu kama njia. Soma kitabu ni cha Yohana 14 aya ya 6, nikuonyesha hatua tatu ya wokovu.
Yohana Injili 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
14:6. Nini? Mimi ndimi njia. Kwanza Yesu anasema ndiyo njia ya wokovu. Soma.
na ukweli na uzima.
Na kweli na uzima. Sasa angalia, kuna hatua tatu pale. Yesu akisema yeye ndiyo njia, tayari amekufa pale msalabani, kuhesabiwa haki kwa imani. Wakristo wengi wamekubali hiyo, wakisema Yesu alikufa pale msalabani. Lakini wakiingia katika kweli, ni nini inatutakasa?
Neno.
Kwa hivyo Yesu akisema kweli, watu wakikataa kweli za Yesu kupitia neno yake ama neno lake, unadhani wataokoka?
Hapana, uongo mtupu.
Hawezi kuokoka, kwa sababu wamekataa sehemu ya pili ya utakaso. Neno linalotakasa kwa lile kweli. Neno lako ndilo kweli. Yesu anasema hiyo, anapiga hatua tatu. Kwa hivyo wakati ambapo inafika glorification, glorification ni Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Hapo watu ndio wataishi kwa uzima wa milele. Hizo ndio hatua tatu za wokovu. Kwa hivyo Mkristo sahi hapaswi kusema ameokoka, hakuna kitu kama hiyo. Wachungaji wameweza kupoteza watu wengine, hata wamebeba wokovu kwa mkono. Ni wangapi wanataka kuokoka? Ni wangapi wanataka kuokoka? Sema, sema maneno haya ni why? Ni kama pasta amebeba wokovu kwa mkono. Na hizo ndio unaona, na hizo ni watu ambao wanarukaruka, akibeba spika wanaenda wanarukaruka, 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 hakuna maandiko. Na huko pale watu wanarukaruka ndio watu wanapenda, pale hakuna ukweli, huko ndio watu wanapenda. Na ndio maana Yesu amesema ya kwamba hatua ya wokovu ni tatu, na ndio maana hekalu ilikuwa na sehemu tatu, ya nje, patakatifu na patakatifu mno. Na hapo ndio pale Yesu anafanya, hapo ndio kuna wokovu. Zaburi 77 mstari wake ni wa 13.
Kitabu ni cha Zaburi
77:13. 13.
77:13.
Sasa sikia, hekalu ilikuwa na sehemu tatu ama patakatifu, ile Paulo ameongea kwa Waibrania 9. Soma.
77:13, Biblia inasema hivi: Ee Mungu, njia yako i Katika utakatifu,
Nini? Soma. Hii katika patakatifu.
ni nani aliye Mungu mkuu kama wewe?
Asante. Kwa hivyo Biblia ya King James inasema thy way, O Lord, is in the sanctuary. Ukitaka kuangalia mambo ya wokovu lazima uelewe the sanctuary message, ndio utajua ni nini kiko pale. Na hiyo iko na hatua tatu, kuna ile ya nje, ya kwanza na ya pili baada ya hema. Kwa hivyo wapendwa, lazima watu waweze kuelewa hiyo. Na ukiangalia katika ile sehemu ya patakatifu, sio patakatifu mno, sehemu ya pili ya patakatifu. Sehemu ya kwanza ndio tunapata kuna kitu inaitwa altar of burnt offerings, pale kafara zilikuwa zinatolewa. Hiyo inaonyesha pale Yesu alikuja akakufa pale msalabani.
Msalabani.
Hiyo umehesabiwa haki kwa imani.
Kwa imani.
Ukitoka mbele, ukitoka pale Yesu anasulubiwa, pale kafara zilikuwa zinatolewa. Ukiingia katika sehemu ya pili, pale kulikuwa na besheni, kuna ubatizo pale, inasimamia ubatizo. Sasa ukiingia katika sehemu ya pili, kuna taa na mikate 12, meza ya uonyesho ya mikate ya uonyesho iko pale, na pia vinara taa vya taa 7 ziko pale. Na hizo vinara zilikuwa zinawekewa nini? Zilikuwa zinawekewa mafuta. Ndio maana Yesu alikuwa akiongelesha watu, alikuwa anaongelesha lugha ya patakatifu ama the sanctuary language. Akawaambia wanafunzi wake nini? Kitabu ni cha Yohana kwanza, hata tuangalie Yohana 6 aya ya 48.
6:48.
Anasemaje?
Biblia inasema hivi, imeandikwa, mimi ndimi chakula cha uzima.
6:48. Nini? I am the bread of life. Unaona? Kwa hivyo yani hiyo sanctuary ilikuwa inaonyesha pia watu lazima wakule mkate wa onyesho ambayo ilikuwa imewekwa kabila 12 ya wana wa Israeli. Zilikuwa 12, 6 hapa na 6 hapa. Alafu upande mwingine kulikuwa na vinara vya taa 7, 7 lampstand zilikuwa zimesimama pale na zilikuwa zinawashwa, na kuhani alikuwa na sema, alikuwa lazima ahakikishe kwamba wanaiweka mafuta ili taa iwake. Lazima angefanya hivyo. Yesu akaongea pia hiyo, akaambia wanafunzi wake. Kitabu cha Luka 12 mstari wake ni wa 35 na 36.
Luka 12:35 nasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa
Soma. Ati viuno vyenu na viwe vimefungwa
na taa zenu ziwe zinawaka,
na taa zenu ziwe zinawaka,
nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini.
wanaomngoja Bwana wao. Asante. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba viuno na taa viwe zinawaka. Yesu anaongea kuhusu patakatifu, sehemu ile ya kwanza, ndipo aweze kuingia katika sehemu ya pili, patakatifu. Kitabu ni kitabu cha Kutoka 27 aya yake ni ya 20.
Kutoka
Kutoka 27 aya yake ni ya 20.
27 aya 20, Biblia inasema hivi, imeandikwa, nao waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni.
Inasemaje? Imeandikwa. Kwa hivyo mafuta inasimamia ya kuweka katika taa. Soma.
Nasema, nao waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru,
Soma. Ndiyo. Soma. Kwa ajili ya nuru,
ili kufanya ile taa ya kuwaka daima ndani ya ile hema ya kukutania.
Kwa hivyo lazima hiyo iletwe ili mafuta iwekwe ndani ya taa iwake daima. Ndio maana Yesu akamwambia taa zenu ziwe zinawaka, zisizimike. Inamaanisha Roho Mtakatifu, wakati watu wanaangalia mafuta, anasimamia Roho Mtakatifu. Taa zetu zisizime. Yesu anasema nuru inaonekana pale. Yohana 8 aya yake ni ya 12. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ni nuru ya ulimwengu. Yohana 8 Mstari wake ni wa 12, soma.
Inasema, basi Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Ehe. Ati mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
yeye anifuataye hataenda kwa giza kamwe,
bali atakuwa na uzima na nuru ya uzima.
atakuwa na uzima ama nuru ya uzima.
Atakuwa na nuru ya uzima.
Asante. Ama uzima wa milele, nuru ya uzima. Yesu ni nuru, yeye ni uzima. Kwa hivyo Yesu anaongea kuhusu patakatifu na akaanza kufundisha wanafunzi. Kwa hivyo hiyo ndio hatua za wokovu. Bila Yesu hakuna kitu. Bila Yesu kukufa msalabani hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana ukisoma kitabu cha hiyo Yohana 3 mstari wake ni wa 14.
3:14 Biblia inasema hivi:
Usome mpaka 17. Soma.
na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
Soma. Hana budi kuinuliwa
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
katika yeye. Endelea.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ehe. Ili bali teremka 17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndiyo. Soma. Kwa hivyo ulimwengu wote unaokolewa katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo bila Yesu hakuna wokovu. Shetani alielewa hiyo. Bila damu ya Yesu hakuna msamaha wa dhambi. Alielewa. Alielewa, lakini baadaye akaweza kushushwa. Ufunuo 12 mstari wake, hebu soma ni wa 12. Soma
Ufunuo 12
Ufunuo 12:12.
12 12, Biblia inasema hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao umo.
Soma. Ndiyo. Ndiyo.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo ibilisi anashushwa. Yesu alisema wakati nitainuliwa, mkuu wa dunia hii atashushwa, atashindwa. Endelea mstari wa 14.
14 anasema mwanamke yule akapewa mabawa.
Soma 13, soma.
13 nasema na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Ehe. Soma. Ehe. Endelea.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka.
Ehe. Ndio. Ndio. Endelea. Na nusu wakati. Teremuka. Soma.
Nyoka akatoka katika samahani, nyoka.
Wachia pale. Kwa hivyo tunaona kwamba kumbe wakati shetani anashuka, anashushwa. Yesu alikuwa amesema hivyo hapo awali, mkuu wa dunia hii ama mkuu wa ulimwengu huu atashushwa. Wakati Yesu aliweza kukufa pale msalabani, shetani alijua mambo yake imekwisha. Alijua damu ya Yesu ndiyo imetoshea kila kitu. Damu ya Yesu, hata pia malaika wote wametegemea damu ya Yesu, hawawezi kwenda kutishwa tena. Shetani alikuwa anaweza kutisha hata malaika wengine, lakini sasa kwa sababu Yesu ameweza kufa msalabani, hakuna malaika ambaye anaweza kushindwa nguvu hata kidogo. Kwa hivyo wapendwa, watu ambao watashinda katika dunia hii ni wale wameshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Mtumishi, hiyo ni fungu gani? Ufunuo 12 ngapi? Nao walishinda kwa damu ya mwana kondoo. Nisomee hiyo. Nao walishinda kwa damu ya mwana kondoo.
Haya, wacha tuanzie Ufunuo 12 mstari wake tuanzie wa 10.
Haya, anzia pale wa 10.
Maandiko yanasema,
Inasemaje?
Maandiko yanasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
Ehe. Nini? Wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu.
na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
Nao kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao.
ambao hawakupenda maisha yao atakufa.
Asante. Kwa hivyo tunaona damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo peke yake ndio inatupatia ushindi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana. Mimi nafikiria nitakomea pale kwa sababu ya muda, naweza nikapisha mtumishi wa Mungu, lakini mjue ya kwamba bila damu ya Yesu Kristo, wapendwa, tusitupilie wokovu hivi. Zaburi anasema 27 mstari wake ni wa kwanza, inasemaje?
Zaburi ya 27 mstari wa kwanza.
Inasemaje mtumishi?
Pumzi ya Mwenyezi Mungu, maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana ni nuru yangu,
Inasema ati Bwana ni nini?
ni nuru yangu
Kwanza Yesu ni nuru, ehe.
na wokovu wangu,
Kumbe Yesu ndiye wokovu wetu.
nimwogope nani?
Sasa tutaogopa nani mtumishi?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo watu waweze kujua kwamba Yesu ndiye nuru, Yesu damu yake yeye peke yake ndio inatosha. Damu yake ndio inaleta wokovu kwetu. Tito 2 aya yake ni ya 11. Tito 2:11 nikimalizia pale.
Tito 2:11 maandiko matakatifu yanasema hivi.
Inasemaje? Maana
Maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki, utauwa katika ulimwengu wa sasa,
soma ya na nini na nini na i tukilitizamia
tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
ya Mungu na nani? Kumbe ye Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana aweze kuwabariki.
Amina.
Tupate kuomba, tupishe mtumishi katika kipindi cha unabii. Tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu, asante kwa sababu ya kutuonyesha jinsi Yesu aliweza kuteremka akashuka hapa akatoa mfano wa mwanadamu ili aweze tufilia pale msalabani na tuweze tukahesabiwa haki kupitia damu yake. Ni ajabu ya kwamba wengi wetu tunakubali kifo cha Yesu ndiyo, lakini katika kweli zake tunakataa. Kwa hivyo hatuna budi kuwa na uzima wa milele kama tutakataa hiyo. Kristo, tunaomba ya kwamba tuweze tukakufuata katika hatua tatu za wokovu. Tayari umetuhesabia haki kwa imani kupitia damu yako. Tuzidi kututakasa kwa neno lako ambalo ni kweli. Tuweze tukapiga hatua hatua kila siku tukikuja kwako Kristo. Na haya yote hatuwezi kuyafanya kwa nguvu zetu peke yetu, bali ni kwa uweza wako na wewe Kristo ambao unatutia nguvu. Bariki kila mmoja katika sehemu hii ambao wanasikia sauti hii. Mtumishi ambaye atakuja kusimama kwa sababu ya unabii, Baba uweze mkamtumia kadri ya mapenzi yako. Zidi kushikilia mitambo hata nguvu za umeme na aliyeanga kwa ajili ya utukufu wako. Patia watu wako usikivu mwema. Zidi kuwasumbua kwa sababu hii kweli sio tu kweli, unajua huwa inaumiza kabisa. Najua wengi wanaweza kuwa wanaumia katika rohoni, lakini watapona. Watapona. Umesema sisi je, tutaishije ama tutaponaje tusipojali wokovu mkubwa namna huu? Hebu kila mmoja wetu tuweze tukajali wokovu ambao unatoka kwako peke yake Yesu Kristo. Kuwa pamoja nasi, malaika wako watuzingire, watulinde, na hata pia mtumishi wako atakayesimama zidi kumneemesha kabisa, umshushe na hata ujitukuze, watu waweze kukuona, bali wasiweze kuona watumishi ambao wanafanya mahubiri katika sehemu hii. Ni katika Kristo tumeomba na hata tukiamini.
Amen.
Amina. Bwana aweze kuwabariki.
Sema utaponaje tusipojali wokovu? Waebrania 2:2.
Hatutapataje kupona tusipoujali wokovu ulioletwa?